Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Chuo Kikuu cha Moi kipo chini ya uchunguzi mkali huku kikikabiliwa na mgogoro mkubwa wa kifedha uliolazimu kuchukuliwa kwa hatua kali, ikiwemo uamuzi tata wa kuwafuta kazi zaidi ya wafanyikazi 1,000. Akiwa mbele ya kamati ya bunge ya kitaifa ya elimu, kaimu naibu chansela wa chuo hicho Profesa Kiplagat Kotut ametetea hatua hiyo akisema kwamba ilikuwa muhimu ili kuokoa taasisi hiyo isizidi kudidimia, akifichua kuwa sasa chuo hicho kinaokoa shilingi milioni 120 kila mwezi. Ann Musungu alihudhuria kikao hicho na sasa anaarifu.
Chuo Kikuu cha Moi Jumanne kilikabiliwa na maswali mazito kutoka kwa kamati ya bunge la kitaifa kuhusu elimu kufuatia uamuzi wake wa kuwafuta kazi takribani wafanyikazi 1200. Wabunge walitaka kufahamu msingi ya uamuzi huo na vigezo vilivyotumika, huku hofu ikizidi kuhusu uongozi na mstakabali wa taasisi hiyo.
Was there any engagement with the union on the criteria of redundancy? Or you just did it, then you called the union to inform them?
Did you downsize the office or the individual? And what is the effect of downsizing this of staff in relation to your demand for more programs and more students at the university?
Through the requirements of Section 40 to ensure that we comply with those very particular provisions which spell out what we should consider. Something like seniority, skills, reliability, or employee, and all those things.
Kaimu naibu chansela wa chuo hicho Profesa Kiplagat Kotut alitetea hatua hiyo mbele ya kamati hiyo akisema ilikuwa sehemu ya juhudi za kuokoa hali mbaya ya kifedha. Alieleza kuwa chuo sasa kinaokoa shilingi milioni 120 kila mwezi kutokana na zoezi hilo la kupunguza wafanyikazi.
Expected that from this exercise, the university is hoping to save around 120 million in terms of the monthly payroll. And we've done computations, Chair, and know that if this happens, we are likely to see the institution stabilizing at a certain point in the next 1 year.
Hata hivyo, licha ya juhudi hizo za kupunguza matumizi, Profesa Kotut alisema chuo kikuu cha Moi bado kinakabiliwa na matatizo makubwa ya kifedha na kuwataka wabunge waingilie kati kwa haraka. Viongozi wa chuo walisisitiza kuwa bila msaada wa serikali, chuo hicho kiko hatarini kudidimia zaidi na kutoweza kuendelea na shughuli zake kwa ufanisi. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Maafisa 7 wa polisi wanahusishwa na mauaji ya Dan